So, story, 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 story time. So, back in 2022, I was just in high school. So, I got an opportunity nikaenda Vihiga, working with a certain producer. So, I'm not going to mention name. Nakumbuka the time I called this producer, ilikuwa, I can say ilikuwa siku gani, ilikuwa on Friday. Nikimpigia simu, nikamwambia tu vizuri, "Hey producer, niko na project yangu, nataka nikamnifanye na sijui mahali studio yako iko, though niliambiwa unakuwaga side za Vihiga." So this producer akanidirect, akaniambia kuja place fulani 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 fulani, then someone will pick you from there, atakuleta kwa studio. So mimi nikafika tu studio, mimi nikalipia session yangu. Vitu nililipa tu producer akapotea, akatoka stu. So nikamngoja mpaka kitu saa 2 hivi. Venye nilimngoja mpaka kitu saa 2 hivi hakukam. Nikampigia simu nikamuuliza, sasa tuna record ama tunafanya aje? Akaniambia nilale stu to record the following day. Hadi mimi nikaona ni late na haina haja like nimsumbue sana. So mimi nilale tu kwa stu, then tuamke asubuhi tu record. Akaniambia asubuhi ata make sure amekuja mapema sana, that is like saa 2 hapo hivyo. So pia mimi nikamuunderstand, nikamwambia niko na shughuli nafanya nirudi Kakamega nifanya. That time nilikuwa nafanyanga biz gani hata sikumbuki. Aya, akaniambia atakuwa amefika by hiyo saa 2 juu beat tulikuwa tayari tushaunda skeleton. So ilikuwa tu ni mimi kuweka verse nini, then atamalizia beat melodies nini nini, afanye mastering anitumie song. So producer hakufika hiyo saa 2, alifika studio kitu saa 4. Sio saa 4 mimi nikaelewa tena nikasema, juu tu mimi nimetaka tu hii project sana, let me just wait, let me just do it. Nikafanya project. Tukamaliza kurecord. Kumaliza kurecord, there is this artist akakuja studio, a very good artist mnamjua. Akasikia project yangu ikambamba. Nikamwambia hii project imekubamba eh. So nini na nini tuchange? Akasema hii project venye tu iko tu iko sawa. So mimi nikakubali, nikachana na project hivyo. So this artist akaniambia anaweza nisaidia nipate views na nijulikane. Pia mimi nikasema huyu artist ni mkubwa. Ni artist tu mnajua, but I'm not going to mention his name, but one day najua nitakuja kummention. Nikamwambia so niko na project yangu fulani inaitwa Baby Baby na ningependa sana kama unaweza nisaidia tuimalizie na tuirecord. So I went, akaniambia niko na pesa ngapi? Nikamwambia mimi kwa saa hii sina do, lakini naweza nikapata ka 5K hapa hivi. Nikampa hiyo 5K. So me I knew that 5K nimelipia studio. Kumbe sijalipia studio. Hiyo pesa nimemlipa yeye, atujue ni artist mkubwa anisaidie kustream, kupeleka song iende mbali. Nikamwandikia hadi verse. Akaimba verse. Manze, the song was so good. Hata yeye akapenda, manze, that song was so good. Hadi mimi nilikuwa nimesema, man, this song will be a hit song. Kwanza ikiwa na yeye hapo ndani. Producer akaniambia hii ni project ingine, so nafaa niilipie. Akaniambia sasa hii project lazima niilipie 4000. Unanipata? Nikalipa hiyo 4000. Now this is 9000 I'm spending on this project. Akaniambia sasa umesha record, we enda, then tutakutumia song. Tutakutumia hizi song zote. Man, nikaenda nikakaa almost a month. Producer hajai nitumia hata song yangu ya kwanza yenye nilikuwa nimerecord. Kumpigia simu hashiki, kumpigia simu hashiki. Nikamfuatilia, nikamfuatilia. I had to go back kwa studio. Nikamtafuta. Nikatafuta this other artist nikamuuliza, na ile project tulifanya na wewe inaenda aje? Akaniambia nimuongeze another 5K ndio afuatilie producer itoe. Imagine I gave this artist that 5000. Huyu artist tukakuja tukafanya ngoma, nikatumia ile song yangu ingine. Hii ingine sikuwahi tumiwa hiyo song. Hawakuwahi nitumia. Huyu producer na artist hawakuwahi nitumia hiyo song. Wakakula ganji zangu na hivyo ndo wakabaki na project. Project ni kali sana. So this artist ananipigia simu kuniambia tutoe hiyo project. Sasa after ameona at least nimeanza kubuild brand nini nini nini. Man, mimi nacho nikwambia aje, that project is not coming out. Forget about it. Forget about that project. Forget about it. Watu wanakufanyanga madharau wakati wanajua uko chini, wanaona ni kama wewe utawahi make it. Wanaona ni kama wewe utawahi make it, wewe ni kama utawahi. So hii artist alifikirianga mimi am this type of artist wenye wanakujaga tu studio siku mbili tatu, then they just stop making music na wanaenda hivyo na wanapotea. Man, I'm not that kind of type. I'm here to stay. I'm here to stay and I don't sitaki beef na wewe, sitaki makasiriko na wewe. Venye uliamua kula do, mimi niliachana nayo. Hiyo ni part of the losses. Kila biashara inakuwaga tu na losses, na mimi nimeachana na hiyo. So we just move to the next. Let's forget about that song, tuachane nayo hivyo hivyo.